Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ni furaha tena kwa mara nyingine na siku nyingine na wakati huu mwingine tena tunausubiri kila siku, tunausubiri kwa hamu kuhudhuria na kuweza kupata mafunzo muhimu kutoka kwa sauti za viongozi, za wanazuoni, za wenye ilmu, za wenye ushauri mbalimbali katika klasi yetu hii ya Mandhry Motivational Class. Tunawapongeza vijana kwa kuchukua jukumu hili la kila wiki kuweza kuhudhuria katika klasi kama hii. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajaalia hatua zenu kufika hapa katika klasi kama hii iwe ndiyo mwanzo wa mafanikio ya future zenu. Semeni amin. Pongezi kwa maratibu wetu kwa kila wiki, nyote tuwapongeza. Mwenyezi Mungu atawajaze kheri na atawajalia katika mizani ya hasanati zenu. Pia vile vile kutanguliza pongezi kwa wageni wetu watukufu siku kama hii ya leo, tukiona hapa si wageni wa maana, ni wageni wa msemo, kwa sababu kimaana wao wenyeji. Ustadh Armi hapa ni mwenyeji na leo tuko naye. Vile vile Sheikh Obo. Sheikh Obo ni mwenyeji wa mwambao wa pwani mzima kwa haraka yake ya da'wa ya kuwaleta asatidha wote pamoja na kuwaleta maimamu wote pamoja na kuhakikisha maasatidha wanakuwa katika mafanikio mazuri katika mipango mizuri kabisa. Sheikh Obo, wewe si mgeni hapa, ni mwenyeji, na Babu Ali ni babako na mbabangu. Kwa hiyo babu mpata vijana wawili. Kijana wa kwanza ni Ustadh Badi na mdogo wake ni Sheikh Obo, pia ni kijana wako. Karibu sana Sheikh Obo, tuko pamoja inshallah. Vile vile tukiwa na maarufu hapa, sitaki kumtaja, nikianza kumtaja nyinyi mtateka. Labda munikumbushe nani? The Green. Takbir. Mwenyezi Mungu amjaze khair inshallah. Sheikh Ali Kah, Sheikh Ali Kah ni mwenzetu kabisa, ni mwenzake Babu Ali kabisa. Kwa yote, kwa wakati wowote, kwa namna yoyote, yeye yuko na sisi kivyovyote. Sheikh Ali Kah, Mwenyezi Mungu ampe afya. Amepata mtihani kwa muda, tumekuwa tumemkosa hapa, lakini tukawa tumeeleza kwamba ni mgonjwa na ameenda safari ya India kwa matibabu, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amzidishie kuwa na afya, tuzidi kunufaika na kushirikiana na yeye katika amali hizi za khairi. Pia vile vile tutarajia mgeni wetu mwingine ambaye yuko njiani, labda ambaye amesema atahudhuria kwa siku kama hii ya leo, Major General Badi alisema kwamba leo yeye kuna nafasi atakuja kuhudhuria tu na yeye kushirikiana na sisi. Na pia vile vile tukiendelea kumsubiri Sultanu Albajun, sultani wa watu wa Lamu, mzee wetu Omar Sharif yuko njiani katika hadhara hii leo, tutakuwa na yeye hapa katika kikao chetu kama hiki. Bila kusahau the right hand Omi the Kids, kila siku tuko na yeye. Yeye amali yake ni kubwa na Mwenyezi Mungu atamwekea katika mizani ya hasanati zake. Pia vile vile wiki hii kama Mandhry Motivational Class tulipata msiba wa mzee wetu Muhammad Baji aliyoko Maskati. Huyu kiukweli ndiye alianzisha rasmi hizi klasi za kupeana nini? Zawadi. Mkiona hapa masala yaulizwa kila siku, basi zile zawadi yeye ana mkono mkubwa, huwa akitutumia zile zawadi kuwapatia watoto. Na kuna kipindi amekuwa mgonjwa, babu hakumwambia kwamba tupeana zawadi, akaiona kwa mtandao kwa kumepeana zawadi, na babu alikuwa hakumwambia kwa sababu kuhofia mtu kwa hali yake si mzuri, ni mgonjwa. Basi alimwambia babu, najua wewe unataka kunitenga, Usinitenge mimi katika jambo kama hili. Ugonjwa hauniziwii mimi kufanya mambo kama haya. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, amghufurie dhambi zake, amtilie katika mizani hasanati zake. Kwa kuwa ni mwenzetu ameweza kushirikiana na sisi kwa hali na mali, kwa vile na yeye ametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, tutamfanyia dua. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzlahu wasi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج ونكهم من الخطايا كما ينقى ثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kumalizia, nimetaja watu wote katika high table, lakini isipokuwa profesa sikumtaja. Kwa nini sikumtaja? Kwa sababu sina ulimi wa kumueleza profesa ni nani. Kwa ufupi tu, Dr. Profesa Abdallah Khairi, ambao karibuni ameweza kupewa laqab, ameweza kupewa title na mwanachuoni mkubwa katika ukanda huu wa East Africa, amemuita jina la profesa la philosophy. Amempa laqab ya philosophy kwa sababu zile afkari zake za kiulimwengu, afkari zake juu ya dini ya Kiislamu, afkari zake juu ya maduati na maimamu na da'wa, afkari nyingi ambazo kwamba anakuwa nazo ukikaa na yeye, basi al-alimu al-allama Sheikh Said Ali Hassan kutoka Gongoni alisema huyu amestahili sisi tumuite philosophy al-Islam, mwanafalsafa wa Kiislamu. Kwa nini tukisema mwanafalsafa wa Kiislamu si bahari yake, lakini waliosoma watajua falsafa ni nini. Kina Imam al-Ghazali wote walikuwa ni mafilosofi na wengineo ambao ni wanazuoni wakubwa sana katika Uislamu. Inshallah mimi sitamueleza zaidi isipokuwa tu yeye ana markazi yake kule Mjanaheri Malindi, Markazul Aitam, ambao hiyo inafanya haraka kubwa sana kuwakusanya wale mayatima na kuwalea na kuwafundisha, na Mwenyezi Mungu atamjaza khairi kwa haraka hizi, amwekee katika mizani ya hasana zake. Kabla ya hapo amekuwa ni lecturer university mbalimbali akifundisha Kenyatta Moi University, Kenyatta University, Moi University, university za ndani ya nchi hapa Kenya na hata university za nje ya nchi ya Kenya. Mwenyezi Mungu atatunufaisha, na leo si tumpata bahati. Leo tumepata bahati kumpata mtu kama huyu. Kwa hivyo vijana, tayarisheni kalamu zenu, tayarisheni kila kitu chenu, muweze kunakili yale ambao yatatoka leo hapa. Chairman Babu Ali falyatafadhal. Oh, naona mashallah Lieutenant Major General Badi leo amehudhuria na sisi. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Mpana mikono. Jazakallahu khair inshallah. Jazakallahu khair. Takbir. Takbir. Hii ndio juhudi anayoifanya chairman wetu Babu Ali kuhakikisha vijana mnakuwa na akili pana kwa kujijua nyinyi mnaelekea wapi. Mwenyezi Mungu amjaze khairi chairman wetu. Sitaki kuendelea zaidi kwa sababu ilikuwa tayari nishamtaja Meja General Badi kwamba yuwaja, yuko njiani, alhamdulillah kabla sijamaliza naye ameingia, na tuendelee kumsubiri Omar Sharif inshallah taala. Chairman wetu Babu Ali, nafasi ni yako, falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa hakika wa kushukuriwa si mwingine ni Mwenyezi Mungu peke yake kuweza kututilia taufik katika jambo kama hili ambalo mahali lilipoanzia na mahali lilipofika hapa ni kama hino state ambayo mwaiona hivi leo. Hino ni taufiki yake Mwenyezi Mungu. Hakuna nguvu, hakuna hila leo kuweza kufika this stage ambapo leo ni sharafu kubwa kuweza kuhudhuriwa na kama hawa walioko nyuma yangu Ustadh Badi ashawataja. Hino ni sharafu kubwa sana. Klasi mahali ilipoanza na leo Tume attract big people, watu ambao very knowledgeable, watu ambao very experienced, watu ambao ni scholars katika dini ya kidini na kidunia vile vile. Hili ni jambo kubwa sana kwetu katika hino klasi yetu. Kwa kuwa nafasi hakuna, ni kumkaribisha profesa ambaye ashatanguliwa kuzungumzwa. Safari yake kutoka Gongoni sijui wapi Mjanaheri mpaka hapa, hino ni sharafu kubwa sana amemtupa sisi leo hapa, kuweza kuwata mambo yake yote akawa yuko na sisi. Na kama mlivyotanguliwa kuzungumziwa, tuko na General Badi, simu moja tu anaambia, babu, niko Nairobi, I'll do all I can, ambapo nitajaribu mimi nifike tuwe pamoja. Niko na ndugu yangu hapa Sheikh Muhammad Obo. Mungu akujazi khairi Sheikh Obo kwa kazi ambayo unaifanya. Mimi hupigwa na mshangao vile vikao vyako ambao unawaita walimu, unawaita wazazi, huwa mimi vinamshangaza sana. Una aura ya aina gani ambapo watu sauti yako moja watu wanaboo kukusikiza wewe kuja katika vikao vyako. Mwenyezi Mungu amekutilia taufiki kubwa sana Sheikh Obo. Mungu akujazi khairi, Mungu akutilie taufiki, akupe jaha ya dunia na akhira insha Allah. Hakuna pengine pa kuendelea sasa. Spika wetu wa leo lazima ajue watu ni aina gani, yuko na audience aina gani, yeye ndio aweze kutupa yale aliyokuja nayo. Manake experience yake ni kule Mjanaheri, lakini let us show him hapa tuko na vijana wa aina gani. Kama amekuja na itikadi yoyote, pengine hawa watoto wa Old Town wako na kasoro kadhaa, kasoro kadhaa. Let us show him now, kwa kuwa msimamo wetu sisi we are here kumtumikia Mwenyezi Mungu. Sheikh Profesa, uko tayari nafikiri kupokea huna ujumbe insha Allah. Subhanallah. Subhanallah. Wazee, wazee, watoto, no need to feel shy. Mimi niko tayari. Mimi ukinipeleka hata stadium mbele za watu, mtasema neno hili kwa mimi niko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nothing to feel shy about. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, Takbir. MashaAllah, MashaAllah. Fasten your seat belts now. We are about to take over. Manake yale aliyokuja nayo profesa hapa, anzeni kufunga kanda zenu, si mambo madogo yatakayozungumzwa leo. Kwa hivyo profesa, ushaona audience wetu wako sampuli gani? The ball is in your court.
Thank you very much. Thank you very much. Should I stand or
No, usually we sit.
Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm trying to recover from the here we are. Here we are. Here we are. Here we are. That's good, that's good, that's good.
Wallahi nimefurahi sana kwa fursa kama hii. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi alkarim wa ba'd. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunipa fursa kuja kukutana na wazee na vijana. Babu Ali, Mwenyezi Mungu akujaze kheri. At your age, Sheikh, to sit with kids it's not easy. Huyu ni babu, si babu jina peke yake, bali ni babu kiumri vile vile. Lakini akiwa ameamua kukaa na vijana kama nyinyi, Shekhe ni mtu wa kuzingatiwa. At this age, hii ni age ya watu kukaa majumbani, kupumzika na wajukuu wake nyumbani na watoto wake, lakini anawacha yake yote kwa ajili ya kuja kukaa na nyinyi hapa. Wallahi ni fadhila kubwa, na mimi namwombea Sheikh, Mwenyezi Mungu akujalie katika mizani hasanatika inshallah. Mwenyezi Mungu inshallah akujalie uende na gurudumu hili mpaka siku ile unaaga dunia. Na Mwenyezi Mungu inshallah through these young stars may Allah subhanahu wa ta'ala enable you to mold them and to get whoever will be here to replace you inshallah biidhnillah. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah vijana hawa wawe ni Babu Ali milioni milioni of Babu Ali, kwa sababu hivi ndivyo ajial au zile generation zinaundwa. Kwa hivyo hii ni generation. Na Babu Ali, wallahi I swear in the name of Allah subhanahu wa ta'ala, whatever you are doing today, Allah will show you in the hereafter biidhnillah. So we want many Babu Alis to come from this group inshallah. Kabla sijaanza mazungumzo yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha nashukuru wazazi wangu ambao ndio topic nitakuzungumzia leo kuhusu wazazi. Na kwa nini nimechagua kuzungumza kuhusu wazazi? Kwamba mimi mwenyewe nimezaliwa na kila mtu amezaliwa na hakuna mtu ambaye kwamba hana mzazi hapa. Watu wazima wana wazazi na vijana wana wazazi. Nyinyi hata kama ni mtoto mdogo uko na mzazi wako, hata mimi pia niko na wazazi wangu. Na alhamdulillah, katika among the things I thank my Allah subhanahu wa ta'ala is that both of my parents are still alive. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na nashukuru kwamba kupitia wazazi wangu wawili, baba na mama, na kuanza na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ndio ulioniwezesha kuweza kusoma mpaka kufika hapa leo. Kwa hivyo nikasema wacha nichague topic hii ili nipate kuonesha the big roles played by the parents. Majukumu makubwa yanachezwa na nani? Na wazazi. Leo mimi ni Abdallah Kheri mmoja. Tungepata wazazi kama hawa wangezaa Abdallah Kheri wangapi? Kwa hivyo wewe leo wewe ni kijana, kesho you'll become a parent. Na wale wazazi ambao kwamba wako hapa leo ni wazazi, lakini wana wazazi wao vile vile wanaangalia. Kabla sijaenda deep to the topic, nataka kutoa wasia mmoja mkubwa sana ambao hupenda kuwapatia watoto. Ningependa kila mtu ashike kalamu yake, kama uko na kalamu na karatasi. Na hivi ndio inavyotakikana. Kuna analysis moja inaitwa SWOT analysis. Mwajua hiyo? Mwajua? SWOT analysis, SWOT. Mwajua hiyo? Wacha nielezee. Natarajia mtaiandika au mtaihifadhi. Analysis hii mimi hupenda kuwaelezea vijana kwa sababu ni moja katika njia ya mtu kujijua yeye ni nani. When you say here we are, you are here to do what? Here we are, that what you want to do, how will you do it? Do you have the capacity to do that? Are you knowledgeable to do that? Do you know how to do it? We are here, we are here to do what? So SWOT analysis ni analysis inayokusaidia wewe kama mtoto au hata mtu mzima kuweza kujijua wewe ni mtu aina gani. Hizi ni harufu nne, SWOT analysis, S, W, O and what? And T. Kila herufi ina maana yake hapa. When you say S, S stands for strength. Stand for what? Strength. Siongei strength ya kula wali mwingi na sima nyingi na kupiga watu na kutukana watu. That is not strength. Naongea strength kuhusu uzuri wako wewe kama binadamu, uzuri wako wewe kama kijana, Uzuri wako kama Muislamu ni gani, ambao ukija jua uzuri wako huo ndio utaweza kukufikisha pale unapotaka kufika au pale panapostahiki wewe kufika. That is strength. Na nataka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, by the time we are leaving this place today, at least each one of you to identify his strength. Kila mtu ajue uzuri wake ni nini, nguvu zake ziko pale gani, nguvu zako ziko katika gani, pale gani. Ukiwa unaniambia nguvu zako ziko ni kula sima sana na wali, hizo si nguvu hizo. That is a weakness, kwa sababu you are not created to eat. The eating is just a process to make you survive, to do what is upon you to do as a Muslim. Kwa hivyo tunaposema strength ya mtu, uzuri wa mtu, nguvu za mtu, unafahamu kwamba kila binadamu hapa duniani ana nguvu zake, ana uzuri wake. Wacha niwape mfano, alafu nitataka wengine munipatie mifano yenu. What is your strength? Kwa mfano mimi, part of my strength, sipendi kushindwa mimi. Ikiwa nimepatiwa jambo kulifanya, huwa nataka nilifanye to the best of my ability, ili nihakikishe kwamba yale ninayotaka au ninayotakikana kuyafanya nimeyafanya yanavyostahili. That is my strength. Au wengine wako na strength nyingine kadha wa kadha, na kila mtu ana yake. Ni muhimu mtu ajue strength yake. Nataka wawili watatu mniambie, what is your strength? Uzuri wako, nguvu zako ziko katika nini? Mimi sipendi kuonewa, mimi sipendi kushindwa. That is strength. Mtu akinionea, I will defend myself to the end. Sitaki kushindwa, nataka na mimi niwe mbele kama wengine. Na hizi ndizo sifa za Muislamu. Muislamu hafai kubakia nyuma nyuma kwenye masomo, kwenye biashara, kwenye ilmu, kwenye kila kitu. You should never, never remain behind. In fact, mimi husema kila siku, the Muslims of Kenya today, we cannot afford to be second class citizens. We can't. Lao tungekuwa sisi tuko nyuma nyuma, hatungepata watu kama hawa. Huyu bwana ni mkubwa sana. It shows how humble he is. Akuja kukaa na nyinyi. Ni mtu mkubwa sana. Huyu ni mtu alikuwa ana gusana gusana mabega na kina Moi na kina Kibaki na kina Ruto. Au si kweli Sheikh? Ehe. Sasa yaliyomfanya afike pale ni kwamba alijua strength yake kwamba kumbe Waislamu utaweza kufika hapa sisi. Wewe pia unaweza kufika. Identify your strength. Nani ataniambia? What is your strength as a Muslim, as a youngster? Eh? Wewe strength yako ni gani? Au ni point mtu? Ni point. What is, ya naam. Simama bana. What is your strength?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shuaib Al-Amin. My strength is to have respect to all people katika ninayo kuwa naye, manake since ukiwa na respect ya mtu, that's inakusaidia wewe in future ya kwamba huyu ni mtu mzuri, na ukiwa ni mtu mzuri, if anything happens to you, unaweza kusaidiwa bila kuwa na any difficulties.
Good, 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 good. A good strength. Anaheshimu kila mtu. Heshima ni kitu cha bure, na heshima ni katika moja ya sifa ya Muislamu. Jazakallah khair ya Alamin, Muhammad Alamin, Shuaib Alamin, Allah yajzik khair. Kwa hivyo yeye anaheshimu kila mtu, na hivi ndivyo vinavyotakana Muislamu kuheshimu kila mtu. Usidharau mtu kwa rangi yake, usidharau mtu kwa umasikini wake, usidharau mtu hata kwa sura zake. Kuna watu wengine wao mikiasi yao ni sura, pua na rangi. Ukiwa wewe ni mweusi kama mimi, basi mtu he looks down upon you. Haifai. Respect each and everyone. Ndivyo Muislamu anavyotakana. Good strength. Mwingine? Naam. Naam. Your name?
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Omar Shuruti na strength yangu ni yani sitoi ku give up katika kitu chochote ninachokifanya.
Takbir. Takbir. Aha. Never give up. Naona watu wameifahamu strength. Never give up. Muislamu hafai kukata tamaa. Mwenyezi Mungu anasemaje? La taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. La taqnatu. Wewe hata ukifail, that should not be the end of your life. Na hakuna kufail. Hakuna kufail. Bali ni wewe mwenyewe ukijenga katika akili yako kwamba mimi nimefeli, utakuwa umefeli. Lakini kila mtu anaweza kupasi hapa, na kila mtu anaweza kuperform hapa, na kila mtu anaweza kuwa number one. Kwa hivyo the policy is you should know your strength, and among the strengths ambazo unatakana uwe nazo ni kwamba wewe never give up. Good. Let us continue. Weakness. Mimi miongoni mwa weakness zangu nakasirika haraka. Kasirika haraka sana. Haraka sana. Lakini nikisha ongea, nikisha ni kuisha, nafungua chapter nyingine. Hivi ndivyo niko. It's a weakness. Lakini how does it help me? It helps me to control my behavior because I know wakati nikiudhiwa nitashuka chini, niondoke pale pahali au ninyamaze. Inakusaidia wewe kuwa na maisha bora katika jamii. Kwa hivyo unapojua udhaifu wako wewe, kuna watu wana udhaifu wa kulala. He can sleep the whole day. Udhaifu huo. Usingizi una wakati wake na una wakati wa kufanya kazi. Kuna wengine wana udhaifu wa uvivu, ambao ni udhaifu wa vijana wengi hapa. Wengi watu wa Mombasa. Mimi huwa nikitembea mitaani kule, kama leo na drive natoka town naja mjini huko. Yani I was really admiring some young stars. Huyu anauza njugu, yule anauza korosho, mwingine anauza magazeti, mwingine anauza nini? Plastiki zile. Sometimes mimi nanunua vitu barabarani sitaki kununua, lakini I do it deliberately to do what? To motivate that guy. Vijana wetu sisi tuko very weak in working. Sasa hizo ni weakness. Hebu niambie wewe, na usiniambie kwamba huna weakness. Hakuna mtu ambaye kwamba hana weakness. Na among the questions people ask when you go for an interview is, what is your weakness? Ukisema huna weakness, unaambia disqualified, toka, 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 enda zako. Kwa hivyo kila mtu ana udhaifu wake. Nini udhaifu wako wewe? So that you identify your weakness to get a solution or solve. Naam. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Al-Haddad Ahmed na weakness yangu ninapata tunnel vision sometimes. Sometimes I concentrate a lot on one thing and then I forget other important things, other necessary things. I lose myself and then in the end inakuja kuniuma, alafu huwa I feel really down.
Okay. Good. Takbir. Sasa umeshajua udhaifu wako ni huo, kwamba ana concentrate on something mpaka anasahau vingine pengine vya muhimu, which is a weakness. Is a weakness. Wewe kwa mfano, juzi kulikuwa na mitihani. Mwanafunzi ameingia pepa ya kwanza tu akiangalia mathematics. Amesoma, akasoma, akasoma, akaona hatoboi. Akaandika akatoka. Akitoka yualia. Ushafanya mtihani ule, ushapita, wachana nao. Angalia masomo mengine yanakuja. Kuna English itakuja, kuna chemistry itakuja, kuna biology itakuja. Concentrate on others. Ile umeshafanya hauwezi kuireverse. Huwezi kurudi ukamwambia mwalimu nataka unirudishie pepa yangu niandike tena vingine. Inawezekana? Haiwezekani. It's a weakness. Ukiwa uta concentrate na kitu kimoja tu, jaribu uangalie vitu vingi vya kufanya. Na ndio hata upande wa kazi. Hata upande wa kazi. Vijana wengi amemaliza university atakaandikwa kazi ofisini. Kazi hakuna siku hizi. Wallahi kuna vijana wa kutoka up country wana degrees, wengine wana masters, wanauza magazeti barabarani pale. Hamjaona wao? Wako vijana kama hivyo wengi sana. Ana degree anauza magazeti, kwa sababu mtu anatakana wakati wote aende mbio. Usisome wewe kwa sababu wataka kuwa manager, you will never be. Usisome wewe kwa sababu wataka kuwa mkubwa katika ofisi. Soma wewe kama Muislamu, kwa sababu kusoma ni wajibu kwako wewe usome. Tumefahamiana jamaa? Kusoma Muislamu si kwa ajili ya kazi. Many of us Fail because of what? We are going to school, we are studying to become a professor so that I can be employed. Badala ya kwa wewe ni job seeker, kuwa a job creator. Create a job so that you employ others. Hivyo ndivyo inavyotakana kwa Muislamu. Kwa hivyo unapokuwa wewe una concentrate na kitu kimoja, uta fail kila siku na utaweza kuna kile kimeenda na hayo mengine vile vile utayakosa. Hadad, oh, Habib, so jazakallah khair for that. Kwa hivyo ukijua udhaifu wako huo, angalia njia gani utaweza kusuluhisha. That is a weakness. Any other weakness before we continue? Naam. Can you come forward please? Jamaa tunafahamiana sijui? I hope tunaenda vizuri. Haya. What is the weakness?
Assalamu alaikum.
Salam.
The most yani weakness ambao ni kubwa zaidi kwa watu wote ni kwangu mimi ni social media na kutumia most of the time ni kwa simu.
Hata wewe tu peke yako. Watoto wafuate wengine. Aha. Aha. Takbir. Wallahi hata mimi pia nimeingia katika maradhi hayo. Wallahi tena msiba mkubwa sana. Juzi nimekaa na mke wangu namwambia mimi I don't know what will I do with these social medias. It takes a lot of my time. Mimi I'm a writer, I write books, I present lectures, lakini naona nimeshuka sana siku hizi. Na wallahi tena na hizi AI hizi ndio zimemaliza watu. AI zimemaliza kabisa. Mtu amefunga hapa, ameshindwa kufunga, anapiga picha pap, anatuma kwa AI, anaambia hiyo ni microphone imetoa. Yani inatufanya wazembe wazembe kabisa. Social media wallahi is a challenge. Na mimi nakwambia kuna wakati sisi tulipokuwa wadogo sigara zilikuwa zikivutwa barabarani, hata mashehe wakivuta sigara ilikuwa haijulikani ni haramu. Baadaye baada ya research kufanya, watu wakaja kugundua kwamba ni haramu. Huwezi kumwona mtu anavuta sigara ovyo ovyo, ila wale ambao kama wana maana. Na itakuja wakati hizi social media wallahi zitakuwa ni haramu, na zishafika wakati huo haramu, na watu watakuwa wakiogopa kuziangalia kwa sababu shekhe, zina mtihani mkubwa. Mtihani mkubwa kwanza ni wa time. Mimi bana, I confess on that. Mimi sometimes I leave my phone at the office. Ukinipigia simu ukiwa humpati mimi, huwa nimeacha simu yangu ofisini sana.
So kijana yuko right, ugonjwa kwa kila mtu.
By the way, wa kila mtu, na mimi nimeconfess kwa hilo. Kwa hivyo jamani, ikiwa umejua udhaifu ni huo, angalia alternative. Kwa sababu wakati haturuhusu tungeenda details kuzungumzia alternative ni nini, lakini hatuwezi kuzungumza hapo. Ya tatu, letter O. Letter O ni opportunity. Na ndio hii inaingia katika topic yangu hii ya leo ya kuzungumzia kuhusu wazazi. Opportunities. Katika miongoni mwa opportunities niko nazo mimi leo, alhamdulillah, I thank me Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba my both parents are still alive. It is a great opportunity to me. May Allah subhanahu wa ta'ala enable me to do the best I can do to them. Jamani, semeni amin. And you also, for those who have their parents alive, wallahi, it is an opportunity. Make sure you don't misuse the opportunity. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na naomba Mwenyezi Mungu kila wakati aniwezeshe niweze kumfanyia mzazi wangu kile atakacho. Na kila wazee wakiwa wazee wanakuwa na mzigo mkubwa. Juzi babangu nienda kumtembelea, akaniambia saa yangu hii bwana imeharibika. Sijui ni saa ngapi nimemnunulia mimi. Na kwa sababu wazee zamani mpaka sasa mtu alishazoea saa hawezi kukosa saa. Sikutaka kutaja haya, lakini nataja ili kuonesha umuhimu wa wazazi. Nikachukua saa yake kumtengezea. Nilipochukua ilikuwa ni weekend, mafundi hapatikani. Jana nikasema wacha mimi, nikavua saa yangu ile nilovaa. Nikampa na ile yake, akamwambia baba, saa sikupata kutengezea, lakini chukua hii yangu. Sikufanya kwamba nisifu, nafanya sina fadhila za kumlipa nani? Babangu. And I'm trying to get this opportunity because I don't know when will he leave me. Sijui, kwa sababu anapiga 80 hivi sasa, miaka yake. Ni mzee, anakula bonus yake. Sasa wewe kijana, mimi nimeambiwa kwamba na run orphanage ya mayatima hivi sasa na Iran. Ni mayatima ambao kwamba wengine hawana baba zao, wengine hawana baba, hawana mama, wengine hawajui wazazi wao. Wewe ambaye kwamba uko na opportunity leo, uko na baba na mama, how are you using that opportunity? How are you using that opportunity ya kuwa na baba na mama?
Lazima ujue kwamba hiyo ni fursa hutaipata tena. Na wazungu wanasema opportunity comes once. When it goes, it goes and you will never recover it. Imekuja fursa, imekuja. Leo mzazi wako akiondoka leo, utabakia kwenda kule kaburini pale, baba nisamee nilokufanya. Wakati huo hawezi kusaidia tena. Sasa ni wakati huu mridhishe babako, mridhishe mzazi wako. Na haya sisemi nyinyi kwa watoto pekee, nasema hata kwa watu wazima, kwa sababu kuna wengine ambao kwamba wazazi wao wako hai sasa. Tufanyeni bidii ndugu zangu, tuweze kunini. It's an opportunity. Threat ndio T. Sasa mimi sitaenda mbele katika T, nitakuwa hapo kwenye opportunity, ndio nakuja katika topic yangu ya wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia kuhusu wazazi wawili kwenye Qur'ani katika aya nyingi sana. Katika one of the most interesting stories of birrul walidaini ni katika hadithi ndefu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia kuhusu kuwatenda wema wazee wawili. Na nitaanza na hadithi hiyo alafu nitakuja katika ayati. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa akiwatolea story maswahaba zake. Na stories ni moja katika vitu vinavutia katika hadithi, katika mazungumzo, hata katika sheria. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa story nyingi kwenye Qur'ani. The difference of these stories with other stories ni kwamba whatever story has been mentioned in the Quran is true. Sio zile alfu lela ulela, kulikuwa na mfalme akapanda juu akashuka chini. Ukisoma kisa cha Firaun ni kisa hakiki kilitokea. Ukisoma kisa cha Musa ni kisa hakiki kimetokea. Na vile vile ziso za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza siku moja akamwambia masahaba, siku moja kulikuwa na watu wanne safarini. Sitaimaliza hii hadithi yote. Watu wanne hao walisafiri safari ndefu. Nataka kupinpoint pale kwenye maudhui yangu, nataka kuzungumza kuhusu wazazi wawili. Safari ndefu. Safari za zamani ilikuwa hakuna magari, hakuna bodaboda, hakuna tukutuku, hakuna ndege. Wanasafiri na nini watu? Nini? Ngamia au farasi au baskili? Baskili? Punda. Mbona shangaa bana. Au ha? Jahazi au miguu. Can you imagine? Those were the means for transportation. Watu wakisafiri kwa miguu, kwa farasi. Na safari hizo ni safari ukisafiri unachoka wewe. Leo vijana wetu mtu anapanda tukutuku kutoka bondeni mpaka hapa, mlango ule pale, pale, si ushuke hapa, pale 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 pale, mpaka atue pwani, afike pale ndo ashuke. Amekula biriani, mafuta yamejaa, hana mazoezi, ana chochote. Hata darasa hii haji hapa kwa sababu kushiba sana. Sasa wakati huo ilikuwa si hivyo. Safari ikaanza, wakaja wakapotea. Waliingia pale kujificha mvua, usiku mvua inanyesha, wakakaa. Mara moja katika a huge rock, jiwe kubwa likaanguka, boom, likaziba mlango. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Now imagine that time there were no mobile phones, there were no WhatsApp, there were no Facebook, there were no Instagram or Instagram. There were no Twitter. There were no Twitter or TikTok. TikTok. There were no mention, mention, mention. Sasa katika mazingira kama yale, ndio mimi nataka tujitie katika mazingira kama hayo. Leo nyumbani stima ikizima pale, wifi hakuna, hakukaliki hapo. Maisha gani bana? Maisha gani haya? Yaani unakuwa vurugu mechi hapo nyumbani, hutaki kujua. Leo wageni wakisafiri wakija nyumbani pale, jambo la kwanza wakifika nyumbani, "Daddy, kuna wifi?" Haulizi mswala, haulizi Quran, kuna wifi? Iko. Hakuna, hakai hapo. Chachosha bana. Ina bo huku, kuna bo kweli kwa daddy, kuna bo huku. Hayo ndio maisha. As I imagine a situation whereby people are locked up in a cave at night, raining, huge cave has been blocked. Hakuna simu, hakuna wifi, hakuna chochote hapo. Nataka sisi tujitie katika mazingira kama hayo. Such situations zinatokea. Hata leo inaweza kutokea. Ukafika sehemu huna internet, simu yako betri imezima, hakuna mtu mwenye simu na una haja ya msaada mkubwa.
Wataka kuomba Mwenyezi Mungu, wataka ufikie msaada kama ule, utaenda kwa nani? Kwa Allah. Kwa sababu Allah ndiye mtandao ambao kwamba haukatiki. Huwezi kumpigia Mwenyezi Mungu simu ukamwambia mteja wako hapatikani kwa sasa. Utaweza kufanya hivyo? Haitokei hiyo, wala haiwezi tokea. Utapigia watu wengine utaambia mteja wa nambari hapatikani kwa sasa, lakini the only mteja who is always there ever ever is Allah subhanahu wa ta'ala. Do you see Allah subhanahu wa ta'ala? You don't know and you don't see, but you know that there is God existing. You cannot see Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna njia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameziweka za kumfikia yeye. Miongoni mwa njia hizo ni birrul walidaini. Birru walidaini. Wallahi ni simu ambayo kwamba ukiipiga tu prrrr, mteja ameshasimama na kusikiliza. Lakini mpaka itoke wapi? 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 Moyoni kwako uwe na imani. Sasa hawa jamaa wakatawassal. Atawassal ni kuomba dua kupitia kitu fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu viumbe vyake kuomba dua kupitia vitu fulani. Miongoni mwa vitu unavyofaa kuomba dua kupitia ni a'malu saliha, matendo mema yale yako ya siri wewe na Mola wako. Na nataka sisi tukitoka hapa sote, mimi na nyinyi na wazee, hebu tuchagueni tufanyeni amali zetu za siri. Never share with anybody that leave it between you and Allah subhanahu wa ta'ala. That one you will use it in that day when you really need to be assisted and supported by Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo inakuwa ni ile siri yako. Kuna anashidi moja inaimbwa ya Kiarabu, hal laka sirru ma'a Allah, si ndio? Umeshasikia hiyo? Hebu niimbie nisikie. Hal laka sirru inda Allah, bainaka wa baina Allah. Je, una siri wewe kwa Mwenyezi Mungu, baina yako na Mwenyezi Mungu ya siri asiyejua mtu? Hiyo ndio siri yako. Nataka leo uweke nia yako kwamba there will be a certain ibada, a certain amalu salih which you will do it and nobody should know that, even your parents wasijue hiyo. Hiyo ndio itakuwa mwokozi wako kesho mbele ya Allah. Sasa hawa watu wanne kila mtu alitawasal kwa mambo yake, lakini sitataja wote hawa wanne, nitataja huyu mmoja. Huyu mmoja alikuwa na wazazi wake. Baada ya yale kuomba kila mtu, ya Allah, kwa jambo fulani nililofanya mimi, naomba ya Allah utuepushie na jibali hili liloziba pango hili. Ikafunguka wa kwanza. Akanya mwingine akaomba naye, ya Allah, naomba kwa yale niliyofanya kadha kadha kadha, lifunguke. Ikafunguka mpaka akafika yeye wanne, akasema, ya Allah, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, babangu na mamangu. Jamani, nisikizeni vizuri sana, vijana nisikizeni, na wazee vile vile, na mimi mwenyewe nijisikize, husi nafsi bitakuwa Allah. Wazazi wangu wawili hawa, mama na baba, nilikuwa nao na nilikuwa na kawaida mimi kuwapelekea maziwa kila magharibi, na kama nawapelekea maziwa. Siku moja nilichelewa matungani, nikifika pale na glasi yangu za maziwa mbili zile, wazee washalala, wanakoroma, wamechoka wazee. Yule mtoto kwa sababu ya ile kujua umuhimu wa wazazi wake wawili, the guy stood up with two glasses of milk and he never dared kumwamsha babake wala mamake. Wewe niambie, ni mara ngapi umekosa pesa za kwenda shule za kununua viazi au mabuyu? Mama, mama, pocket money ya kwenda kununua mabuyu unamwamsha mamako. Ni mara ngapi umekosa pesa ya kwenda swimming umemwamsha baba? Huyu bwana amekuja na maziwa, maziwa akakaa nayo kuanzia baada al-isha, amesimama nayo kwenye chumba chake mlangoni kwao mpaka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sala gani? Sala gani hiyo? Fajri. Salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum. Wazee wameinuka, wanafutafuta uso, wanamkuta mtoto wao ameshikilia glasi ya maziwa hapa. Ah, subhanallah, nini? Baba, nimechelewa jana mimi kuwasaidia, Nisameheni. Ananyenyekea na kulia kwa wazazi wake. Kwa nini? Kwa sababu huna fadhila ya kumlipa mzazi wako. Hebu niambie wewe utamlipa fadhila gani mzazi wako? Haitoshi ule tu wewe kuitwa Muhammad bin Ali, Said bin Umar, kule kwa babako amekupatia mama wa halali, kule mamako amekupatia baba wa halali. Ni watoto wangapi hawana mababa, wanatamani nao wawe na nasaba? Hamjui hayo yako. Anatamani mtu anaitwa Muhammad wa Aisha, Muhammad wa Fatima, anatamani kwa hivyo. Sasa wewe utamlipa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu mtoto wa mzazi wako ambaye amekupatia mama wa halali? Akalia mtoto kuomba msamaha, akapatia glasi za maziwa zile ambazo kwamba walinywa usiku wakanywa asubuhi pale. Akasema, ya Allah, ikiwa jambo hili nilifanya kwa kutaka radhi zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukalikubali ya Allah, turuhusu tutoke katika bango. Bango lile likashuka, hao wakatoka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ihdahuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Nasikia raha mkisoma hivi, alhamdulillah kwamba you are good also in memorization. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you. May Allah subhanahu wa ta'ala give you ilm that will make this ummah to be leading here and in the hereafter. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema waqadha rabbuka, Mwenyezi Mungu ashapitisha. It's a judgment of Allah subhanahu wa ta'ala that you should never worship anybody except who? The Almighty Allah. Then imagine, immediately after emphasizing on the worshiping of Allah subhanahu wa ta'ala, the next verse says, wabil walidaini ihsana, and be kind to your parents. Be obedient to your parents. Ni mara ngapi unamtolea mzazi wako maneno? Ni mara ngapi unatuma sukari ya kuja kupikiwa chai wewe ili upande madrasa au unakataa mpaka mama atoke nje amwite mtoto wa jirani, ndo Ali, hebu kama, alafu wewe utakuja kunywa hiyo sukari hiyo. Hiyo chai hiyo utakuja kunywa wewe. Mara ngapi? Jiulize. Ni mara ngapi mamako anakuambia usifanye hili unalifanya kwa nguvu? Ni mara ngapi? Sisi wazee, je, tumewafanyia nini wazazi wetu? Na tusifikirie kwamba wazazi wanafanyiwa peke yake wakiwa hai. Kuna another opportunity Allah subhanahu wa ta'ala has opened the doors kwamba you can do something for your parents who have passed away. Aliye kaburini usende kumlilia kwamba baba, hali imekuwa ngumu siku hizi, tangu alipoingia Ruto vitu vimepanda bei, sukari haishikiki, mayani imekuwa. Hapana, hawezi kusaidia kule. But he always expects from you. Na ujue zile a'malu saliha wa sadaqatun jariya allati taqumu biha anta huna fi dunya tasilu ilayhi. Zile sadaka zako zikiwa sadaqatun jariya, au hata Qur'ani unapoisoma ile, hata amali nyingine unapozifanya kwa ajili ya maiti yako, anapelekewa kule na kuoneshwa hadhihi al-a'malu allati taqumu biha ibnak, haya ndio matendo mema anayofanya mtoto wako. Kwa hivyo ndugu zangu, watoto wangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sambamba maisha ya duniani na akhira. Ukitaka kufaulu, kwanza la ta'bud illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal ibada ndio lengo la kuumba wewe binadamu hapa. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. That is the work. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ibada, ametupa kazi ya kufanya, alafu ametupa facilitation. Unajua facilitation? Ikiwa wewe umetumwa na kampuni yako kufanya kazi fulani, they facilitate for you. If it's to travel, they provide what? Transportation au transport. Unatuma kwenda Nairobi kufanya kazi fulani na kampuni kule, watakupatia tiketi yako kama ni ndege, tegemea na kazi yenyewe, au ni ya basi, hoteli yako unapatiwa, au sio? Pocket money yako unapatiwa, because you are going there for the company. They will facilitate to you to make sure that the mission is accomplished. Wewe nawe una mission hapo umetumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu amekufacilitate. Kwanza amejalia al-ardhi firasha, kisha wasama binaa, kisha Wa anzalna minas samai maa, au sio? Zote hizi ni facilitation kwako wewe. Kesho huna takuwa na sababu kwamba ardhi ilikuwa haishiki, hakulishiki, mashimo na kuanguka na mitetemeko. Firasha wasamaa binaa, na mbingu wamezifanya kama nini? Jengo. Hazina pillars, hazina walls, hazina column, hazina chochote, lakini you see it standing there. Na a day will come, those samaa they will open. Aya gani inasema kwamba itafunguliwa mbingu? Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu mbingu kwamba zitakuwa na abwaba. Nisomee hiyo aya. Milango ya mbingu itafunguliwa siku hiyo. Juzu amma hiyo. Naam Sheikh. Ha? Wafutihati samaa fakanat abwaba. Milango ya mbingu itafunguliwa siku hiyo. Siku ambayo kwamba tatla shams min maghribiha, jua litatoka magharibi. Jua likitoka huko, jua ndio the end of the world. Hakuna amali itafaa tena, ndio mbingu zitafunguka. Leo mbingu ziko sasa, wewe huoni, lakini Mwenyezi Mungu waja'alna samaa amezipamba, semaje ile aya? Bilkawakib, amezipamba kwa nyota na
Zayyana as-samaa ad-dunya bizina.
bizinatil kawakib, samaa dunia bizinatil kawakib, amezipamba kwa nyota, mwezi na jua. Zote hizi ni facilitation zako wewe za kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ibada ya Mwenyezi Mungu haiwi ibada mpaka uiambatishe na taa na obedience to your parents. Imma yablughanna indaka alkibar, huenda saa nyingine wazazi wako wawili wakawa wazee kama mimi hivi sasa. Mwenyezi Mungu aniwekee na awape husnul khatima wazazi wangu, na vile vile anipe mimi uwezo wa kuweza kuwatendea wema, kwa sababu hizi ni katika tunu za Mwenyezi Mungu Sheikh. Si mchezo, si mchezo Sheikh, si mchezo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa mmoja wawili watabakia wawe ni wazee, basi kuna mfumo ametufundisha sisi wa kufanya ili tuweze kuwa na nini? Kuwa na nidhamu katika maisha yetu. Asema fala taqul lahuma uffin. Kwa nini akasema la taqul lahum uffin? Kwa sababu wazee wakiwa wazee wanakuwa na balaa, wanakuwa na balaa sana. Lazima uwe mstamilifu. Ndugu zangu, sijui kama Meja babu kama wazazi wako hai, lakini kama wako hai najua tu wakati huu ni mzito sana. Mwenyezi Mungu atupe subira ya kubeba wazazi wetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape na wao husnul khatima. Unadhiniwa sio? Unadhiniwa? Oh, kazi. Mimi namalizia basi. Fala taqul lahum uffin. Waarabu hakuna neno dogo katika lugha ya Kiarabu kama neno hili. Only how many letters? How many letters? Uffin. Two letters. Wanazuoni wa tafsiri wanasema lau kungekuwa na neno lingine that mean the same with a lesser two letters, Allah would have used them. Angetumia maneno hayo. Lakini ni kuonyesha kwamba hakuna neno uffin, kununa au kuguna, anything to show kwamba wewe umekataa au husikii raha, basi ujue utakuwa na hasara kubwa. Wala tanharhuma, usimtukane, usimtole ufidhuli, usimshautie. Leo vijana wetu wengi tunadharau wazazi wetu na kuwashautia. Na wale ambao wamesoma, mtu amekuwa na degree ndio anaona yeye ameshafika, hataki kumthamini mzazi wake. Jamani, taatul walidaini ni jambo kubwa sana, birrul walidaini. Na ni topic hatuwezi kumaliza kwa madakika haya, hatuwezi. Topic ndefu sana, kwa sababu kuna vitu vingi nilikuwa nataka nivizungumze na nivielezee, lakini kwa sababu ya wakati siwezi kuze. Lakini tu tujue kwamba miongoni mwa faida kubwa ya kutii wazazi wako, ujue unaweza kutawassal na mamema unaofanyia wazazi wako wakati umepata tabu sana. Leo watoto wetu wanapata tabu katika maisha yao kwa sababu ya kukosa radhi za wazazi wao. Mtu ameapply kazi, ameapply, aka-apply, wenzake hupita wakapata kazi, yeye hapate chochote. Wenzake wanafaulu, yeye hafaulu chochote. Anaelezewa, bwana uko sawa nyumbani? Ah, mimi alhamdulillah, mimi nikienda nyumbani nikiambia mama nipe wali ananipatia, sima ananipatia. Umezoea tu ma ba basi. Hujui kwamba kuna vitu namfanyia yule ma na ba vinawaudhi. Sasa kile kituno kinachokaa katika nyoyo zao inakufungia milango ya riziki na unakuwa na matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana kuhusu birrul walidain. Alafu ndio yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu pia akamuonja na uyatima. Hasa wewe Mwenyezi Mungu hajakuonja na hivyo. Kuna mayatima wangapi hapa? Nyosha mkono. Yatima aliyefiliwa na baba wangapi? Huyu mmoja tu. Shekhe, shukuruni Mwenyezi Mungu. Shukuruni Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi mko na wazazi wenu wako hai. Hakikisheni kufaulu kwenu hapa duniani na kesho akhira ni kupitia birrul walidaini, utenda wema kwa wazazi wawili. Ndio ile opportunity ambayo mko nayo, opportunity ambayo mko nayo. Kumalizia na malizia na letter T ambayo ni threats. What are the threats? Maana threat nini Kiswahili? Threat, dangers, hatari. Hatari zile ambazo mko nazo. Nani atanitajia hatari ambazo mko nazo nyinyi kama vijana wa Kiislamu? Namalizia hapa. Hapa sehemu ulionayo. Naam. Sheikh, jina lako alafu na wewe. Simama, simama baba. Mko na threats gani nyinyi hapa Kibokoni hapa? Mji wa kale, sijui ni Old Town. Drugs number 1. Si ndio? Ni threat kubwa. Kuna mtu anakuja kushikiza kukupa kwa nguvu drugs? Kuna mtu anakupatia kwa nguvu? Kuna mtu anakupatia kwa nguvu? Hakuna. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ukiotaridhika, na kila mtu anajua drugs ni mbaya, si ndio? Hawamjui hivyo? Unajua? Wewe unajua nini? Unajua? Unajua nini? Bangi. Bangi ni mzuri, ni mbaya? Mbaya. Wewe unajua nini nyingine? Huyu anasema bangi, wewe unajua nini? Bangi ashasemwa. Sema nyingine, wewe unajua gani? Ha? Unga. Unga ni mbaya, si mbaya? Wewe unajua nini? Miraa. Good. Na mwingine? Mogoka. Sasa hizo ndizo maraibu yaliyoko hapa. It's a threat. Lakini uzuri hatujawahi kusikia kwamba mtoto fulani amelazimishwa akatafunishwa nini mogoka. Yuko? Ametiwa kitotoroni, akavamiwa, akashindiliwa mogoka. Yuko? Hakuna. Na haitatokea. Lakini wanakuconvince, na watu wanaosababisha hao ni friends, your friends. You should therefore identify whom are you going to be friending. Marafiki ndio wanasababisha watu wakavuta mabangi. Marafiki ndio wanafanyisha watu waka nini? Waka nini? Waka nini? Wakala miraa na wakala mogoka. Namaliza na msemo huu. Mnajua kahawa? Wazungu wanasema coffee never knew that it's sweet. Coffee never knew that it's what? Sweet. Coffee inakaa vipi kwani? Chungu chungu, sio? Chungu. Lakini it never knew it can also be sweet until it was mixed with what? Milk and sugar. Until it was mixed with what? Milk and sugar. Inakuwa vipi? Tamu. Kwa hivyo we are all good, but we can be better when we also mix ourselves with good people. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair, jazakallah khair Profesa, mashallah, mashallah. Ujumbe umefika vijana, si peke yenu ambao mmesoma, naona wazee sote hapa. It's a very good reminder ambayo umeileta katika mujtamaa wetu leo insha Allah, na wale ambao wataona katika internet pia insha Allah itakuwa ni mafunzo ya kila mmoja. Mimi nachukua nafasi hii kumpatia just brief seconds kumpatia shekhe wangu, ndugu yangu Sheikh Mohamed Obo aje azungumze kidogo, halafu tuko na General Badi. Just we need their comments, ile presence yao tuifile hapa insha Allah. Sheikh Mohamed Obo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Kiuhakika mazungumzo yashazungumzwa na mingi tumefaidika nayo, na kwa darasa ya leo na nyinginezo zilizopita, kiuhakika mzee wangu Babu Ali, malezi unaoyatoa hapa si malezi ya vijana unaowaona hapa msikitini peke yake, bali hata sisi watulea. Ni mingi mambo ambayo kwamba tumeyasoma na ni mingi mambo tunayasoma, Na mingi mambo tutakayoyasoma kwa kupitia Babu Ali Motivational Class. Langu kubwa ni sote kufahamu ya kwamba tuko kwenye neema, na asili ya neema ni kushukuriwa. Kwa kupatikana hili, sisi twastahiki kushukuru tena sana, na sisi twastahiki kumwombea Mungu na dua yeye na waliosimama na yeye. Kikubwa ni kwamba si rahisi kumwona mzee ataka kuwahimiza vijana kwenye mambo ya kheri, bali kwa dunia ya leo kuna wazee wakiona vijana wametoa miale ya kheri wao taka kuzima. Lakini angalia, hakusema ya kwamba harakati hii na kujenga huku tawajenga walio wangu. Alifahamu ya kwamba jukumu hili ni jukumu kwa wana wote. Leo Mandhry Motivational Class imetoa mianga na watoto na vijana mahodari. Hata masala yalipokuwa yakitoka kutoka kwa Profesa Daktari hapa, wallahi mimi mwenyewe nikisema Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu. Na hii yaonesha ya kwamba jamii yetu bado iko hai na twaweza kufanya mambo na jamii yetu ikazidi kuhuika. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Sisi letu kwetu ni dua. Mwenyezi Mungu akujalie kwa haya yote unayoyafanya uende ukakute katika mizani hasanati yako, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Sitaki kuzungumza kwa yale yaliyozungumzwa na daktari hapa, lakini wanafunzi wenzangu na watoto wenzangu, Mwenyezi Mungu asema kwa kumtaja Nabiyullah Ismail, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Mtaje Ismail kwenye kitabu, kwenye Qur'an. Hakika yake yeye alikuwa ni mkweli wa ahadi. Hapa kuna tafsiri mbili zimetolewa na wanazuoni kwenye aya hii. Kuna tafsiri ya kwanza kwa kupawa sifa kana sadiqal wa'di, alikuwa ni mkweli wa ahadi. Aliagana siku moja na mtu wakutane sehemu fulani, yule mtu hakuja, lakini vitabu vasema aliketi mpaka siku ya pili kumsubiri yule mtu. Tafsiri ya pili, na hapa ndipo ninapopataka kutokamana na maudhui ya leo, ni pale Qur'ani inaposema na ilivyotuhadithia ya kwamba ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni inshallahu minas sabirin. Hapa wanazuoni wasema alimpa ahadi babake ya kwamba baba, hilo liloamrishwa tekeleza, nami Mwenyezi Mungu anijalie miongoni mwa wale watakaosubiri. Vitabu vasema siku ya kuchinjwa kwake ndio ilikuwa ahadi aliyomtolea babake. Hakukimbia, ile ile ahadi aliyompa babake alikuwa yuko tayari kuitekeleza ahadi. Hapa wanazuoni wasema birrul walidaini imepatikana. Masala kuchinjwa mmepesi mazito. Mimi kama babako nkikuita na iwe mbaba yule ambaye kwamba vidole vinne vote nina peche, tena peche peche, nikwambie ndongu tengoto, takubali? Waweza kuniambia kweli babangu, lakini hapo ize, sio? Lakini angalia kwa kuchinjwa asema haa, ni ahadi nilimpa babangu, basi wata nitekeleze ahadi yangu. Alisimama kwa wema kwa mzazi wake na babake hata kwenye kuchinjwa. Sisi leo vijana kwa mepesi mambo twashindwa kuwafanyia wema wazazi wetu. Tusimame kwa wema kwa wazazi wetu ili tufaulu hapa duniani na kesho akhera. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah khair Sheikh Abu, jazakallah khair. Sasa tumpishe madakika kidogo pia tumpe Sheikh nani Major General hapa kidogo azungumze na sisi, alafu Sheikh Ali pia, Sheikh Ali mbependelea pia kidogo naye. Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Babu Ali kwa kunialika leo kuwa na profesa, na nilitoa ahadi kwake Kuwa niko na kazi Nairobi, lakini kwa mwaliko kuwa na profesa Ijumaa nitafika Mombasa, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameniwezesha. So nimefurahi sana kuwa na nyinyi leo, kuwa na walimu wangu wakubwa wangu hapa, na topic ya leo ni topic ambao nimeizungumza. Kama mnakumbuka katika lecture yangu nilisema kuwa mimi singefaulu kufika hichi cheo kama sikuwasikiza wazazi wangu. Kila alikuwa nikitaka kuacha kazi, nikenda kwa wazee wananiambia enda kwa mwalimu wako wa chuoni yuko hai, nenda kasikize rai zao. Nikija mwalimu wa chuoni ananiambia hakuna, riziki yako itatoka hapo hapo, rudi, hiyo dhiki unapata itapita. Na nikirudi kwa wazazi wangu nataka kulia, naambia vile mwalimu wako alikuambia, enda ufanye. Na nikafika vile nilivyofika, shauri ya radhi ya wazee. So hii topic mumeisikia mara kadhaa hapa, na profesa ameitaja kwa uzuri. Shauri hiyo SWOT analysis kwa jeshi huwezi panda kama hutumii SWOT. Yeah. So inaonyesha umuhimu wa hiyo maneno aliwapa leo, lecture ya leo. SWOT analysis, tafadhalini nyinyi vijana, SWOT analysis itawasaidia katika maisha na career zenu. Kazi yoyote utakaoifanya ukitumia SWOT utafaulu. Mwisho, ningependa kumsifu profesa. Shauri kuwa profesa si jambo la rahisi. Kusoma university si kama leo siku hizi unatumia social media kutafuta research yoyote unaopenda. Mimi najua wakati wake, hata ukiandika tu one paper unaulizwa umesoma vitabu ngapi kabla hujaandika hii paper. Kama umesoma chini ya vitabu 10, hata paper yako iwe vizuri namna gani, unaambiwa rudisha, rudi, au sivyo profesa? So yeye kufika stage ya profesa, fikiria amerudishwa mara ngapi, na siku zake kulikuwa hakuna social media, hakuna internet. Ukiambiwa uandike paper, unaenda library, shekhe, unasoma vitabu kadhaa na unakota hata ile page uliosoma. Kwa hivyo quality moja ya kuwa profesa ni kuwa na subra, na subra ni a very good quality katika Waislamu. Hakuna mtu aliyokuwa na subra kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nafurahi subra hii imekuja kwa profesa ambao pia ako na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So inaonesha yeye ako na subra ya hali ya juu, kustahimili. Kwa hivyo sisi sosote tumuige profesa, tuwe na subra kama yake, na Mwenyezi Mungu atajalia tufaulu inshallah. Haya, shukran, jazakallah khair.
Nafikiri tumemaliza, lakini kuna hadia ndogo tutakampatia profesa kwa juhudi yake na ile furaha aliyotupatia leo. Kwa hivyo mpendelea tuwe pamoja. Sheikh Ali, nataka usimame na wewe, ilikuwa pia uzungumzie kidogo, lakini mwenzako ambaye tulikuwa naye sisi, ambaye nyinyi mlifuatana pamoja katika kuipromote hino klasi, amefariki, Sheikh Nene Muhammad Mbarak, Mungu amrehemu, Ashikeli, ambaye twashukuru kuongozwa wewe na yeye klasi yetu leo alhamdulillah, katika zawadi ambao kama vile alivyotangulia kuzungumzia nani Ustadh Badi. Kwa hivyo ningependelea nani tusimame pamoja pamoja inshallah. Kusongea pamoja, tuwe pamoja. Ampatie na bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah.
Takbir, takbir, Allahu akbar. Jazakallah khair, jazakallah khair. Mashaallah, masha. Amin ya Rabbi, amin. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin. Jazakum. Bismillah. Bismillah, jazakumullah khair, jazakumullah khair. Atutilie Fatiha nani tuombeni.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala aiban illa satarta, wala muhtajan illa kafaita, wala asiran illa yasarta, wala mayitan illa rahimta, wala madhluman illa nasarta, wala musafiran illa salimta, wala hajata min hawaiji dunya illa qadaytaha wa yasartaha ya arhamar rahimin. Allahumma afina waltufna wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masa'ib dunya wa din. Allahumma ajil farajika alaina wa ala kafati almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina. Allahumma alif baina qulubina. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mahsuma wa la taj'al fina ma'nan shaqiyan wala matruda wala mahruma ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ma'ashara al-hadirin. Sikupewa kipaza sauti kuongea, nimepewa kipaza sauti kutia dua, lakini alhamdulillah leo kwa hali ambayo tulikuwa na profesa hapa, basi watoto wangu, wanafunzi wangu, yatosha kwamba hii ni ibra kubwa leo ambayo kwamba matakiwa muizingatie, kila mmoja akienda nyumbani kwao kwa mamake na babake aweke magoti yake chini aweze kufaulu fi dunya wal akhirah. Ahsantum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.